Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya mwisho ya mfungo wetu wa siku 5, na leo ndio siku ya 5. Leo tutafanya mambo matatu kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 5. Kwa hiyo tutakuwa kwenye maombi ya shukrani na tutazitoa sadaka zetu za shukrani kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 5. Lakini pia tutakuwa tuna maombi ya shukrani kwa ajili ya wiki hii. Kama vile ilivyo kawaida kwamba inapofika Ijumaa tunakuwa tuna maombi ya shukrani kwa ajili ya wiki nzima. Tunamwendea Mungu kwa moyo wa shukrani tukisema asante, kwa maana Bwana umekuwa ni mwema, fadhili zako ni za milele, umetulinda na kutuhifadhi wiki nzima, basi tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii. Na la tatu, tutaenda kuomba toba mahali ambapo tulifanya maelekezo chini ya viwango. Hilo ni jambo la tatu, ya kwamba tulikuwa kwenye mfungo wa siku 5 na leo ni siku ya mwisho. Yamkini Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo Ijumaa. Yamkini kuna siku tulipewa maelekezo hapa ya kufanya, lakini tulifanya chini ya viwango. Nataka tuende mbele za Mungu kwa toba ili tuwe na ukamilifu wa tulichokifanya. Kama tulifanya chini ya viwango, Mungu aturehemu ili ukamilifu wetu wa mfungo wetu upate kudhihirika. Kwa tutamwomba Mungu toba, naomba Mungu toba. Ikiwa Jumatatu, maelekezo ya Jumatatu tuliyofanya chini ya viwango. Ikiwa Jumanne, maelekezo ya Jumanne tulifanya chini ya viwango. Turehemu Bwana, turehemu Mungu aliye hai. Ikiwa ulikuwa una matarajio makubwa kwa siku ya Jumatano na ulitupa maelekezo makubwa, lakini tukafanya kwa uchache, Roho Bwana turehemu. Ikiwa katika mfungo wetu wa Alhamisi kulikuwa kuna hali ya uharibifu, au mifungo yetu yote hii kulikuwa kuna hali ya upungufu, Mungu turehemu. Sisi tupungue, wewe uzidi sana ndani ya maisha yetu. Turehemu Bwana mahali ambapo hatukwenda sawasawa na maelekezo yako. Maanake Mungu ni wa rehema, fadhili zake ni za milele. Turehemu Bwana, damu yako itutakase. Nasema hivyo kwa sababu gani? Yamkini kuna maelekezo ulipewa wewe binafsi, ama yamkini kuna maelekezo yalitoka kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana, lakini katika hali ya kutimiza yale maelekezo yalitimizwa chini ya viwango. Kwa tunaenda mbele za Mungu kwa toba. Moyo wa toba huwa unapokelewa wakati wowote. Moyo wa toba huwa unapokelewa, na ndio maana hata mchawi leo au mganga wa kienyeji leo akienda mbele za Mungu kwa toba, naye anapokelewa. Akisema ninatubu kwa uharibifu wote niliofanya, ninaomba toba, nataka nije kwako Yesu, anapokelewa. Haijalishi ameua wangapi, haijalishi ni jambazi amefanya uharibifu kiasi gani, moyo wa toba unapokelewa na Mungu anausikia moyo wa toba na anaugeuza. Kuna jambo la ajabu sana, tumepokea shuhuda nyingi sana. Watu wanasema, kuna mmoja akaniambia akasema, mchungaji, yani wakati nafunga nilifunga tu basi tu kukutii kwa sababu ninajua wewe ni mtumishi, naomba nikutii. Akasema nilifunga tu kwa kukutii tu kwa kweli, lakini sikuwa naona mashiko ya mimi kufunga siku 5 zote naomba toba. Akasema ni sikuelewa. Akasema lakini sasa angalia, nimebadilika kuomba kwangu, nilikuwa siwezi kuomba, lakini saizi naomba kwa muda mrefu. Hapa kaniambia ninajisikia mwepesi wa hali isiyo ya kawaida. Hapa sasa kuna mambo yangu yameanza kufunguka. Yaani kuna mambo yamefunguka, ninaona kabisa haya yamefunguka kwa ajili ya toba. Kuna mambo ambayo haya hakuyatarajia kama yangefunguka kwa toba. Na lakini nilitoa maelekezo ile siku ya kwanza kabisa tulipokuwa tukianza mfungo. Nikasema toba humleta Mungu katika scenarios za maisha yetu, katika hali mbalimbali za maisha yetu. Mungu huingia pale kwa toba. Na nikasema kama kuna issues zinaendelea kwenye ndoa, omba toba kwenye ndoa. Kama kuna issues zinaendelea kwenye afya, omba toba kwenye afya. Kama kuna issues fulani zinaendelea kwenye financial au kwenye uchumi, omba toba kwenye kona ya uchumi. Na lazima uombe toba kwenye ile kona. Kwa hiyo nilitarajia mtu mwenye madeni ile siku ya Jumatatu aombe toba, kwa sababu kuna namna Roho Bwana alikwambia usikope, ukaenda kukopa. Akakwambia unajua kuna watu wengi wanakopa kwa mihemko yao binafsi, sio kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia usiende, lakini wewe unaenda kwa sababu unatamani kitu fulani kitimie, kwa sababu ya mihemko ile ya hapa na pale. Unaenda kujitumbukiza kwenye deni la riba kubwa kwa kuto kujielewa kwa ajili ya mihemko. Sasa unabidi uende mbele za Mungu kwa toba. Mungu, naomba unirehemu, nilifanya hii kitu kwa hali ya mihemko pasipo kusikia maelekezo yako. Kwa kuna vitu muhimu sana ambavyo hata baada ya kumaliza haya maombi ya siku 5 ya toba, nataka mtu mmoja anapoguswa ama anapopewa maelekezo ya kuomba toba kwenye kona fulani aendelee. Huu ni mlango tumefungua, haimaanishi ndio tumemaliza, ni mlango tumeufungua kwamba sasa Mungu ameingia katikati yetu. Sasa aendelee kutupa maelekezo ya kwamba hapa nataka ushughulike hivi, hapa nataka ufanye hivi. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya wiki hii ya hizi siku 5 zimekuwa ni za ushindi sana. Kwa hiyo wewe utaenda kutoa sadaka yako kwa ajili ya maombi haya ya siku hizi 5, lakini pia utaambatanisha na sadaka yako humo humo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii nzima. Kwa hiyo ni sadaka ile ile, lakini tunaenda kuiombea kwa ajili ya mambo hayo mawili ya kumshukuru Mungu, kwamba tunamshukuru Mungu kwa mfungo, tunamshukuru Mungu kwa wiki hii, lakini pia tutaenda kuomba toba. Ndio jambo la tatu, tunaomba toba mahali ambapo tulifanya vitu chini ya viwango. Mungu wetu ni mwaminifu. Naomba niombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, e Mungu liye hai, kwa jinsi ambavyo ulisema nasi na tukafanya sawa sawa na makusudi yako ndani ya wiki hii. E Bwana, tumeenda mbele za uso wako kwa toba, tumeuona mkono wako, lakini tumekuona we Mungu kuja ndani ya maisha yetu. Tumekuona we Mungu liye hai kuja kwenye afya zetu, mahali ambapo tumeomba toba kwa ajili ya afya zetu. Yamkini kwa namna ya yoyote magonjwa yaliingia ndani yetu, tumeomba toba Mungu liye hai, na ndio maana yapo magonjwa ambayo yamekosa nguvu ndani ya miili yetu, magonjwa ambayo yameondoka ndani ya miili yetu, magonjwa ambayo yamesambaratika na mikataba ya uharibifu katika ulimwengu wa roho imeondoka, kwa namna ambavyo we Mungu umetupa neema ya kuomba toba kwa ajili ya afya zetu, kuomba toba kwa ajili ya uchumi wetu, kuomba toba kwa ajili ya ndoa zetu na familia zetu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kuna namna ambapo tunaendelea kuyashughulikia haya, kwa namna ambapo umefungua milango ya kuendelea kushughulika zaidi na kona hizo. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa jinsi ambavyo umetupa umoja katika kuyaomba yote uliotupa maelekezo kwa wiki nzima. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa namna ambayo umekuwa mwema na mwaminifu katika ile siku ya mwanzo kabisa ya Jumatatu tulipoanza mfungo huu. E Bwana, wapo walioendelea siku ya Jumanne, lakini pia ndani ya siku ya Jumanne kuna maelekezo ulitupa. Roho Mtakatifu, asante kwa namna ambapo ulituwezesha kuyatimiza yote katika yote. Roho Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya Jumatano. Neema yako ilitufunika na uweza wako ulitufunika hata tukapata kuyatimiza yale uliyotukusudia, e Bwana, tuyafanye kwa ile siku ya Jumatano. Asante kwa ajili ya siku ya jana Alhamis, ambapo Mungu tumeuona mkono wako na ukatupa maelekezo pia, mfalme wa amani. Tunajua Mungu, katika siku zote tano umepita kwa nguvu sio ya kawaida. Roho Bwana, tunaomba kibali chako. Roho Bwana, tunaomba nuru yako iangaze tena ya toba. Yamkini katika hizi siku zote mfalme, kuna namna ulitutarajia tuyafanye, lakini hatukuyafanya kwa maelekezo. Yamkini kuna mambo ambayo ulitarajia tuyafanye, tulifanya chini ya viwango. Tunakuja mbele zako kwa toba. Roho Bwana, ninaomba toba katika jina lipitalo majina yote. Ninaomba toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uturehemu e Bwana, sawasawa na wingi wa fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, Mungu aliye hai, uyafute makosa yetu ambayo tumeyafanya ndani ya wiki hii ya kuto kuenda sawasawa na maelekezo yako. Yamkini tumefanya maelekezo chini ya viwango. Uturehemu Mungu aliye hai, uturehemu mahali ambapo tulifanya maelekezo yako kwa maelekezo yale yale, lakini kwa uvivu. Uturehemu e Mungu aliye hai, tutakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ukatutenge na dhambi hii ya wiki hii ya kutofanya vitu katika viwango ulivyovikusudia. Tutenge Mungu aliye hai, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, tutenge na dhambi hiyo e Bwana. Uturehemu Mungu aliye hai, ututakase kwa damu yako Mungu aliye hai.
Tunakuja mbele ya uso wako kipindi tunaendelea kushughulika kwa mambo mengine ambayo utaendelea kutufunulia siku ya leo, lakini Bwana tunakuja mbele zako kwa toba, mahali ambapo kuna namna moja ama namna nyingine ulitarajia twende katika viwango vile, lakini hatukufanya. Mungu aliye hai, ulitaka tufanye 100 tukafanya 90, ulitaka tufanye 100 tukafanya 80, ulitaka kufanya 100 tukafanya 70 ama chini ya hapo. Mungu aliye hai, nakuja mbele zako mimi na watu wangu, tunaomba toba, ikiwa ni hali ya kunyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Mungu aliye hai, tunapoomba toba, najua unatuinua katika ulimwengu wa roho, tunainuliwa. Roho Bwana, ninaomba toba ili pasipatikane mlango wa mashtaka ya kwamba watu hawa uliwapa maelekezo lakini hawakufanya katika viwango. Roho Mtakatifu, inaweza ikawa ni hati ya mashtaka, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Kwa toba hii, e Bwana, adui asipate nafasi ya kuinua hati ya mashtaka ya kwamba tulifanya vitu chini ya viwango, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba neema yako na rehema zako zinavyotufunika siku ya leo kwa toba, lakini tunakuja kwa moyo wa shukrani, kwa maana hata hizo siku 5 wewe ni Ebeneza, wewe ulituwezesha, ulitupigania, ulitushindia kwa hizo siku zote. Mungu aliye hai, tumeona mkono wako kwa hizi siku 4, na leo ni siku ya 5, neema yako imetufunika na kutugubika. Roho Bwana, tupo tayari kila mmoja mmoja wetu katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana, tupo tayari kuyapokea maelekezo ya ghafla. Tupo tayari kuyapokea maelekezo ya mtu mmoja mmoja. Tupo tayari kupokea maelekezo ya pamoja. Kwa kifupi, tupo tayari kuyatimiza mapenzi yako. Mungu aliye hai, tutie nguvu katika jina la Yesu. Tuimarishe Bwana katika jina la Yesu. Tuinue tena Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele za uso wako na sadaka za shukrani, sadaka zilizo bora. E Bwana, adui hatapata nafasi katika ulimwengu wa roho kutujaribu ili tukuletee sadaka zilizo dhaifu. Roho Bwana, tutie nguvu kila mmoja mmoja akalete sadaka yenye kujigharimu inaonyesha shukrani mbele ya uso wako. Mungu aliye hai, hatutaki kukosea kwa namna iwayo yoyote. Kila mmoja mmoja wetu mtie nguvu katika jina la Yesu, akapata kutoa kilicho bora ulichomkusudia sawa sawa na uwezo ulioachilia ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ifunike kila mmoja mmoja anapoenda kuishika sadaka yake na kutoa na kujiambatanisha kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya wiki nzima na kwa ajili ya mfungo wa maombi. Roho Bwana, ninaomba neema yako imguse kila mmoja mmoja, nikisambaratisha roho zidanganyazo katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho zipo roho zidanganyazo zinazoweza kumdanganya mtu huyu na kumwambia usitoe, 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 ama zinaweza zikamdanganya ya kwamba toa, lakini toa hiki kidogo, hicho hicho kinatosha. Yamkini ni roho zitakazokuja kudanganya ya kwamba utatoa kesho, utatoa kesho kutwa. Roho ziwazo zozote zidanganyazo ninazinyamazisha kimya na zikae milele kimya kwa jina la Yesu. Ninazisambaratisha roho zidanganyazo na kuzing'oa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho zidanganyazo ninaziharibu katika jina la Yesu, ninazing'oa katika jina la Yesu. Hazitamkuta ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hata akaingiza chukizo la uharibifu kupitia kudanganywa na adui, kwa jina la Yesu lile chukizo halitafanikiwa, maana mkono wako wenye nguvu unaenda kumfunika ndugu huyu katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basi Mungu aliye hai, uzipokee sadaka zetu, uzitakabali Mungu wetu, zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi, zikawe ni harufu njema yenye kupendeza wewe Mungu wetu, na zikapiga kelele kwa ajili ya maisha yetu, kuleta hatima iliyo njema. Adui hatapata nafasi tena katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Adui ajapokuja na uharibifu wao wowote, iwe ni magonjwa, iwe ni mauti, iwe ni chochote anakuja nacho, sadaka hii e Bwana ninaituma ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho na kuangusha mipango ya adui na kuiteketeza mipango ya adui kwa namna isiyo ya kawaida, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana tunapoendelea na maombi haya ya shukran na maombi ya toba, mahali ambapo hatukusimama sawasawa, kutakuwa kuna maelekezo Roho Bwana anakupa Mara kwa mara atakuwa anakupa maelekezo yale binafsi, atakupa maelekezo. Kuna mahali atakwambia rudia hiki, rudia hiki. Basi usiuweke moyo wako kuwa mgumu kurudi na kufanya kile kitu. Chochote utakachokisikia ndani yako, utakachoona kama una shauku nacho kufanya, kifanye kwa wakati. Fanya kwa wakati. Kuna nguvu ya kufanya vitu kwa wakati. Kuna nguvu ya kufanya maombi kwa wakati. Kufanya maombi kwa wakati ni utii. Kutoa sadaka yako kwa wakati ni utii. Kuomba kwa wakati ni utii. Kutubu kwa wakati ni utii. Kuna nguvu ya kufanya kwa wakati, kwa sababu wakati unaonyesha utii. Lakini kuna mafuta, anointing, ambayo usipofanya kwa wakati unapishana nayo. Ukiambiwa toa sadaka sasa hivi, toa sasa hivi. Ukiambiwa omba sasa hivi, omba sasa hivi. Ukiambiwa hapo hapo fungua kitabu cha Isaya anza kusoma, ama fungua kitabu cha Wathesalonike anza kusoma, soma hapo hapo. Kuna nguvu ya kufanya vitu kwa wakati katika ulimwengu wa roho. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Mahali unapoenda ofisini, Bwana akakutendea yaliyo mema. Mahali unapoenda kwenye biashara yako, ninatamka upendeleo na ulinzi wa Mungu aliye hai ukawe juu yako siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Utatoa sadaka yako aidha kwa namba yetu ile ya NMB. Kama hauna utaweza kuniambia inbox na kutumia, lakini pia unaweza ukatuma kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 06 au no, 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.